Yeye akasema, Askofu, wewe Rais Magufuli, nchi hii ni ya vyama vingi, acha kunyanyasa vyama vya siasa vya upinzani. Akapelekewa watu wa uhamiaji, akapelekewa TRA, akapelekewa maaskari mausalama wa taifa. Anaambia leta cheti cha kuzaliwa cha babu yako, cha nani, cha nani na cha kwako mwenyewe. Akanyang'anywa na passport ili asisafiri. Askofu Mwemugizi naye alinyang'anywa passport. Padre Saba, Raymond Saba aliyekuwa katibu mkuu wa baraza la maaskofu Katoliki kanyang'anywa passport. Na huyu rais anayejiita Mungu kwanza, ambaye watu wanapitapita makanisani wanasema mnyenyekevu wa Mungu, mnyenyekevu wa Mungu anayenyanyasa viongozi wetu wa kidini. Kama haya ni ya uongo nimeyasema, wayajibu, waseme ni mashehe wangapi wako magerezani na kwa nini. Waseme kama hawajanyanyasa maaskofu wetu wa Kikatoliki, walokole. Huyu anayejiita mnyenyekevu wa Mungu. Kwa uhuru wa kuabudu, nilikuwa nazungumza habari ya uhuru. Uhuru wa kuabudu katika nchi hii umetiwa mashakani. Viongozi wetu wa kidini wana ruhusa tu ya kumwombea yeye na kumsema vizuri. Wakisimama kwenye madhabahu wakasema rais unakosea, wanapaswa wajiandae, waandae vyeti vya kuzaliwa vya mabibi na mabibi na mabibi zao. Ndio Tanzania ya Magufuli. Ndio maana tunazungumza habari ya uhuru. Tupate uhuru wa kuzungumza mambo ya nchi yetu, tupate uhuru wa kuwasema viongozi wetu wanapokosea. Wao sio miungu. Wakikosea, Mwalimu Nyerere alikuwa anasema tuwakosoe, tuwasahihishe, wakituletea za kuleta tuwaondoe. Unanipata? Tunataka uhuru. Vyombo vyetu vya habari viandike habari za kweli kwa uhuru. Leo ukiangalia televisheni zote, ukifungulia tu Magufuli na CCM, ukifungulia TBC hivyo, ITV hivyo hivyo, kila ni wanaogopa. Yaani ukimwonyesha Lissu ukimwonyesha Lissu na umati huu ujipende. Tunataka vyombo vyetu vya habari viandike habari za kweli na kwa uhuru. Tunataka uhuru wa vyombo vya habari, tunataka uhuru wa bunge letu, tunataka uhuru wa mahakama zetu, tutendewe haki mahakama zetu. Iwe uanzie na ya Ikungi hapa ni mahali pa kuadhibia wapinzani. Vituo vya polisi hivi ni vya Chadema, wanaokaa mahabusu Chadema na wengine wa kesi za uongo. Tunataka tuwe huru. Ndio maana tunazungumza habari ya uhuru katika ilani yetu ya uchaguzi. Tunazungumza habari ya haki. Nyie mnafahamu haki. Haki huinua taifa. Nasema kama Biblia inasema haki huinua taifa, tukisema tunataka haki tunakosea? Biblia inasema wenye haki wakipata mamlaka watu hufurahi, lakini waovu wakitawala watu huugua. Nasema uongo mnayofahamu maandiko? Haki, kwa sababu nchi yetu sio ya haki tena. Hawa polisi hawa miaka 5 hii ya Magufuli, hakuna askari ameongeza hata mmoja, hakuna mfanyakazi wa serikali ameongezewa mshahara hata mmoja, hakuna mfanyakazi, yani miaka 5, wakati sheria ya nchi hii inasema miaka yote, kila mwaka wafanyakazi lazima waongezewe mshahara ili kuendana na uhali wa maisha. Anaulizwa Magufuli, kwa nini huongezi mishahara ya wafanyakazi kwa mujibu wa sheria za Tanzania? Anasema Mimi napeleka hela kwenye reli, najenga reli. Nani aliyekuambia kwamba ili ujenge reli lazima ulaze wafanyakazi wetu njaa? Yeye ni wa kwanza kujenga reli? Nyerere hakujenga Tazara? Watu waliacha kulipwa mishahara. Kila kitu sema najenga hii. Tunanyanyaswa ukinyanyasa, rais anajenga reli, anajenga bwawa la umeme. Ni wa kwanza kujenga bwawa la umeme? Nyumba ya Mungu ilijengwa na Nyerere au nakosea? Na Hale Tanga, na Kidatu Morogoro, na Mtera Dodoma, mabwawa ya Nyerere. Huyu anajenga leo, anatunyanyasa. Ukile najenga bwawa, najenga reli. Nani aliyekuambia kwamba ili ujenge mambo yako haya lazima sisi utunyanyasa? Tunataka haki, tunataka haki. Watoto wetu wana haki ya kupata elimu na wapate elimu bora. Leo hii wanafunzi wa vyuo vikuu, kutoa mikopo kwa wanafunzi wa vyuo vikuu ni ubaguzi mtupu. Tunataka kila mwanafunzi wa nchi hii atendewe haki, apate mkopo, kwa sababu kila mmoja wetu tunalipa kodi. Ukinunua hiyo soda unayokunywa leo, maji au chochote, unalipa kodi. Ndio inayoendesha nchi, ndio inayotoa mikopo kwa wanafunzi wetu. Kwa hiyo serikali ya Chadema itaondoa huu ubaguzi kwenye nini? Kwenye mikopo. Wafanyakazi, watu wameumizwa sana nchi hii, ndugu zangu. Watu wamebomolewa, hujawahi kuona. Nimekwenda Dar es Salaam Kimara, kuna mtu kaniambia, mheshimiwa, huwezi ukajua tumezika watu wengi sana kwa bomoa bomoa ya Magufuli. Nani aliyesema kwamba unahitaji kuua watu ili ujenge barabara? Nani aliyesema hivyo? Tunahitaji haki, tunataka tutendewe haki, kwa sababu haki huinua taifa.
Haki.
Mnanipata ndugu zangu? Sasa yote haya yanawezekana tukienda kupiga kura. Yanawezekana tukienda kupiga kura. Na sisi watu wa Singida Mashariki, na sisi watu wa Ikungi, tunajua namna ya kupiga kura. Tunafahamu namna ya kushinda chaguzi.
Sawa sawa.
Mnanipata?
Inawezekana.
Mnafahamu. Tunafahamu kwa sababu tumeshinda chaguzi hapa.
Sawa sawa.
Sasa tunahitaji kwenda kupiga kura. Naomba mniruhusu niseme kidogo juu ya kura hizi. Mwaka huu uchaguzi huu sio mrahisi. Sio mrahisi. Tusije tukabweteka, sio mrahisi. Kwa sababu wanasema waziwazi, wanasema waziwazi wataiba kura. Of course miaka yote huwa wanasema hivyo, au sio? Tutawaibia. Mtashinda. Si huwa wanasema hivyo? Na tumewapiga piga kila mara hapa, au sio? Sasa matishio ya mwaka huu yana tofauti na miaka ya nyuma? Ipo. Wanasema hivi, watatushindia wapi? Kwanza, watahakikisha mawakala wetu hawaapishwi. Mnanipata? Watahakikisha mawakala wetu hawaapishwi. Mawakala wetu wasipoapishwa hawatakuwa na haki ya kuingia kwenye vituo vya kupigia kura. Kwa hiyo niseme hapa na dunia inisikie, na mnisikie wananchi wa Ikungi, msimamizi wa uchaguzi usipoapisha mawakala utaka maneno na utayapata. Msimamizi wa uchaguzi yeyote nchi hii atakayekataa kuapisha mawakala wetu mahali popote katika nchi hii anatafuta maneno na atayapata. Sheria inasema chama kinachoshiriki kwenye uchaguzi kina haki ya kuweka mawakala na mawakala hao lazima waapishwe. Wasimamizi wa uchaguzi na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, msipoapisha mawakala wa Chadema, Mnatafuta maneno na mtayapata. Mwaka huu tumesema hatutakubali, na sio hatutakubali tukarudi nyumbani kwenda kulia. Tutaingiza watu barabarani, hatutakubali kuonewa. Na hiyo sio kitisho, hiyo sio kusema tutavunja amani, hatuna mabunduki sisi, lakini hatutakubali kufanyiwa uhuni na wasimamizi wa uchaguzi ambao wanajua CCM imekwisha kabisa, wanaibebabeba. Hapo hilo la kwanza, kuapishwa kwa mawakala nchi nzima. Wasipowaapisha wanataka maneno na watayapata.